Nataka nikwambie kwamba lazima ifikie hatua kwenye maisha yako uwe tayari kubadili historia ya maisha yako, kwa sababu unapobadili mwenendo wako, maisha yako kutoka kwenye hali ya chini kwenda hali ya juu, anayepata faida ni wewe, si mwingine. Anayeacha kuumia ni wewe, si mwingine. Anayeacha kupata shida ni wewe, si mwingine. Unapozidi kuumia eti kwa sababu umeachwa, anayeumia ni wewe, sio yeye. Anayeteseka ni wewe, sio yeye. Anayepata tabu ni wewe, sio yeye. Unapotia huruma, kujishusha thamani kwa sababu unalilia kitu kije kwenye maisha yako, anayeaibika ni wewe, si yeye. Anayeonyesha kutia huruma ni wewe, si yeye. Nataka nikwambie hivi kwamba kwa nini uwe ni wewe na wakati sababu ni yeye? Kwa nini uwe ni wewe na wakati chanzo ni yeye? Kwa nini uumie wewe na wakati tatizo ni yeye? Tatizo lirudishie matatizo yake, maumivu yarudishe kwa muhusika. Nataka nikwambie hivi kwamba lazima ifikie level kwenye maisha yako, usikubali kubeba mizigo mizito inayochosha, inayoumia, isiyokuhusu. Ni kweli mliingia kwenye mahusiano, lakini sasa amesema haufai tena kuwa na yeye. Aliyesema hivyo sio wewe, ni yeye. Acha baki na kauli yake, wewe endelea na maisha yako. Acha baki na mawazo yake, wewe endelea na maisha yako. Acha baki na maumivu yake, wewe endelea na maisha yako. Mtu anapokutoa kwenye maisha yake, ina maana amekuondolea mzigo. Mtu anaposema hataki kuwa na wewe, ina maana ameondoa kikwazo. Binadamu siku zote ni vikwazo. Usipoelewa hichi, utabeba watu wengi, na kadri unavyozidi kubeba watu wengi, unazidi kubeba mizigo mizito. Mtu anayetaka uangamivu ni yule anayetafuta marafiki wengi. Ni kupitia kuwavuta watu wengi kwenye maisha yako ndo unavyozidi kuleta matatizo. Bora uwe na watu wachache wa muhimu kuliko na rundo ya watu ambao wanapoteza thamani yako. Bora uwe na mtu mmoja anayetambua thamani yako kuliko kuwa na watu lukuki wanaotesa maisha yako. Leo natamani ufanye maamuzi ya busara. Angalia, tafakari, chunguza, jithamini, thamini maisha yako, thamini furaha yako, thamini ndoto yako, thamini hatima ya maisha yako, hata mara moja tu. Unapoteseka kwa ajili ya kitu, unazidi kujiumiza wewe, unazidi kujitesa. Kwa nini uteseke na wakati kitu ni kingine alafu unateseka wewe? Hisia ni za kitu kingine alafu zinakutesa wewe. Kubali kuweka mipaka kwenye maisha yako. Kitu kinachokuumiza kiwekee ukuta, kisikuingilie, kisikuumize, kisikutese, kisipate nafasi hata chembe ndogo kwenye maisha yako. Wewe leo una kila thamani ya kuwa mtu bora na mkuu hapa duniani. Usiruhusu maumivu, ruhusu furaha tu ndo iteke na kutawala maisha yako. Naitwa Kocha Johannes John, nawapenda sana. Be a shining star. Thank you for watching.